Bwana wa gani mtazamaji wa ISTV, nitambue the next MVP in Tanzania, you can call me M bwana. Leo nipo na moja kati ya wasanii ambao enzi hizo ilikuwa ni moja kati ya tishio na ni matishio mpaka leo hii bado tupo nao, si wengine bali ni kutoka Kirui ambao leo tutakwenda kupiga naye mastori hapa tupate kujua mengi zaidi kuhusu situation nzima mpaka sasa hivi, mipango iko vipi na mambo mengine kuhusu maisha halisi yanaendelea vipi. Vipi hali?
Safi sana.
Uko fresh? Harakati kaa kinyonge mwanangu.
Namshukuru Mungu. Na kawaida, si unajua bado asubuhi asubuhi.
Ndio.
Na
Bwana, kwanza nianzie hapa, mimi napendaga sana kuanza na hili swali. Asubuhi asubuhi, kwanza umeamkia kufanya kitu gani?
Leo nisiwe mnafiki au nisiwe muongo, leo nimeamkia tu kucheza ludo.
Ludo.
Na
Napenda sana kucheza ludo.
hamna, mara moja moja tu sema leo ndo nimeona kwamba nicheze ludo. Yaani nimeamkia kwenye tu sana.
Okay. Sawa. Bwana, bila kwenda mbali tuanzie hapa kwenye sakata ambalo tupo nalo mpaka sasa hivi. Ni maneno yamekuwa mengi kwa baadhi ya wasanii kwa hichi ambacho kimetokea dhidi ya Belami Muka kukusanya wasanii wa hapo kwetu nyumbani na kuwaweka kikao kuzungumza namna gani vipi ya kukuza Ebembe to the World izidi kwenda viral. Kwako wewe taarifa hizi unazipokea vipi na una kitu gani ambacho unaweza kukisema muda huu?
Hizo taarifa mimi sijui na sijaambiwa.
Ndio.
Kwa kifupi niseme kwamba sina taarifa na sijui kama hicho kitu kipo.
Ndio. Okay.
Ila niliona posti zao kwa nimekaushia tu, lakini taarifa sina.
Ndio. Okay, sawa. Lakini taarifa acha mimi nikupashe. Wakwambia kwamba nataka itangaze Bembe to the World kwa wasanii kushirikiana pia hata kusaidiana hata kusambaza kazi. Msanii anapotoa kazi bwana, anatakiwa msanii mwenzio kwamba umsambazie mwenzio kazi yake. Sawa, kitu hichi pia wanadai kwamba anakuambia kwamba lazima mikiki mikiki kwa baadhi ya wasanii iishe. Je, kwako wewe unahisi hichi kitu kitakuwa ni rahisi au kuna ugumu ambao utakao kuwepo hapo?
Kwa sababu wasanii hapo kambini kila mtu tuseme sio kwangu au sio kwa yule.
Ndio.
Naweza nikasema kwamba kila mtu wake anajisikia na watu wanatofautiana, lakini kwa sababu ya jinsi wasanii wapo walivyo, lazima patakuwa na ugumu fulani.
Ndio. Ndio. Okay.
Lazima patakuwa na ugumu kusema kwamba ile mtu aje na kitu tu, kama tuseme kwa mfano mikiki mikiki ya wasanii hapo kambini haishi, itakuwa ni kipengele, lakini wakikaa chini mambo yanaweza kukaa fresh. Sema mimi sina ya kuongea kwa sababu unajua mtu akibaguliwa sehemu inabidi usijiingize. Pindi ataniona mimi ni wa maana pia lazima nitachangia kitu.
Kwa hiyo unaposema kwamba umebaguliwa unakuwa na maana gani?
Na kwa sababu taarifa sina.
Oh.
Nimeona wasanii wengi walikuwepo.
Ndio.
Wasanii wengi walikuwepo. Kwa sababu ya sisi naweza nikasema kwa sisi ambao tuko hapa chini, Tigers Music nzima, niseme na Grand Music pia, ni watu ambao tukuhusika kwenye kikao chao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuseme kwamba ni sisi ni watu ambao tumebaguliwa, kwamba waliona sisi hatuna mchango kwenye sanaa yao ya Bembe tu zote.
Ndio.
Kwa mimi sina cha kuchangia hapo kwa sababu ni kuwaacha wafanye kile ambacho wanajisikia. Sisi tunapambana na yetu, kama itakuwa ndo Bembe to the World, kama itakuwa Tanzania to the World, ndio hivyo.
Okay, sawa. Lakini unaposema kwamba hujaalikwa au mjapewa taarifa mkiwa kama Tigers Music, kama Grand Music, kuna kitu ambacho unabaki na swali kwa sababu mpaka kule kulikuwa msanii ambaye tayari mlikuwa mnafanya naye kazi za hapo nyuma anajulikana kama Nyagoman, tayari naye kule alikuwa katika tukio. Vipi mpaka taarifa yeye mwenyewe pia hajawapa, na chanzo labda kitakuwa ni kitu gani?
Nyago mimi sasa hivi hatufanyi naye kazi.
Najua.
Japo watu tulikuwa tunafanya kazi kitambo na sasa hivi hatuna mazoea yale ya kusema kwamba afanye kitu kule aje atuambie.
Yeah. Ndio.
Kama mazoea tupo, lakini nafikiri angekuwa ni mtu wa maana ambaye anajua na wadogo zangu ambao sijawaona hapo kwenye kikao, lazima angetuambia, lakini yeye pia alikaushia na kakaa kimya kwa kuonyesha kwamba ni ile kwamba ni hakuna uhusiano wowote kwetu sisi. Yaani hata ingekuwa vipi asingekuja kusema. Kwa mimi naweza nikasema kwamba ndio jinsi ilivyo.
Ndio jinsi ilivyo.
Mpaka nimeishia kusema.
Bwana unyama. Lakini sasa tuanzie hapa. Tumeona kama jinsi ulivyozungumza hapo kwamba Mr. Nyagoman Mbuzi wa Kibembe kwamba hajawapa taarifa na hamna tena ule ukaribu wa zaidi sana, wakati mmefanya kazi nyingi hapo nyuma na tuseme mlikuwa mnashirikiana kwa mambo mengi zaidi. Labda tutumie kauli, chanzo kikubwa mpaka kinasababisha kila mmoja awe busy na hata kushirikiana pia kwenye kupeana taarifa za kuendeleza kazi hizi za muziki, chanzo kikubwa kinakuwa ni nini?
Mimi siwezi nikajua sababu yake ni gani au siwezi nikajua chanzo ni kipi, yani tuseme.
Ndio.
Mimi ninachojua ni kwamba sasa hivi hatufanyi kazi ni kundi moja, kwa lazima kila mtu atakuwa na yake.
Ndio.
Kwa lazima kwa sababu ya jinsi ilivyokuwa hapo nyuma, kila mtu hujitoa nini kwenda kwenye mambo yake, lazima labda kuna kitu ambacho amekijenga moyoni, kwa lazima asingetoa taarifa.
Kwa ila ingekuwa ni mtu ambaye tulifanya mazuri na akakumbuka yale mema ambayo tulifanya hapo nyuma, lazima angekuja kusema. Kwa sababu mimi ningekosa lazima tu ningesema. Yani tuseme kwa mfano mimi ningekuwepo pale, lazima ningesema. Ila kwa sababu nilikosa, yeye alikuwepo hajasema chochote. Kuonesha kwamba ile yani hajali kuhusu sisi.
Ndio.
Kwa na mimi sina la kusema juu yake. Ni vile tu kwamba kila mtu afanye maisha yake kama jinsi alivyo.
Lakini wewe ungepata taarifa kabla yake ungemfikishia.
Kwa sababu mimi mtu ambaye waga na mazoea naye kwa waga ni Bob.
Ndio.
Bob ndo nimebaki naye mazoea, kwa lazima nikimwambia yule nafikiri tu habari ingefika. Ila kwa sababu niliona wote na yeye Bob pia hajaniambia chochote. Si kwa sababu naelewa, sisema chochote.
Okay, sawa. Sasa kwa picha hizi zote ambazo umeziona hapa na mpaka kufikia muda huu, tafakari yako unaiona ni ipi dhidi ya usanii au dhidi ya muziki wa hapa nyumbani?
Muziki hapo nyumbani naweza nikasema uko vizuri.
Ndio.
Japokuwa watu wanasema kwamba muziki hapo umeshuka, sijui na nini. Mimi kwa upande wangu naona muziki hapo uko fresh. Kwa sababu gani? Watu wanapambana.
Ndio.
Sema shida ni ile kwamba mabosi tu ndio wanafelisha wasanii, ila wasanii wanapambana sana. Ukiangalia wengi sana sasa hivi wanafanya kazi bila mabosi, ila tunafanya kazi zile za kubahatisha bahatisha.
Ndio.
Ukimpata bosi ndio unaona msanii tena anarudi kwenye rada. Kwa hiyo muziki hapo uko fresh, na tukiendelea wasanii kwenye kuonyesha bidii zetu lazima mambo yatakuwa vizuri tu. Japokuwa mabosi wanakuwa wanafelisha wasanii kwa kiasi fulani, ila mtu akijipambania mwenyewe kwa kuonyesha nia kwenye kitu chake, lazima tu kuna njia ambayo itaonekana. Kwa muziki wa hapo uko fresh na utazidi kuwa vizuri kwa sababu wasanii bado wanapambana. Wasanii wapo wengi sana. Hatujapoteza chochote.
Okay, sawa. Lakini tukifikiria nani historia yenu ya nyuma hapo, Grand Music, Tiger Music, G2 Music kama sijakosea, mlikuwa ni watu ambao mpo vizuri na mnakuja kwa uimara mkubwa na mlikuwa tayari mmeteka kambi kwa ujumla. Lakini sasa hivi tumeona kama Grand Music, G2 Music, Tigers Music kidogo nguvu inakuwa imepungua. Labda tungetamani kujua chanzo kikubwa kinakuwa nini?
Kama nilivyosema, mabosi matajiri ndio wanafelisha.
Mabosi.
Ila kusema kwamba ingekuwa kwamba sisi tunajiweza kama sasa hivi kundi zinaendelea kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu mabosi wanafelisha inabidi na sisi tufeli kwa kiasi hicho. Ila mimi nakataga kufeli kwa sababu nasemaga yeye bila mimi inawezekana sio chochote.
Ndio.
Kwa labda tuseme mimi bila yeye, kwa sababu yeye hawezi akaendelea bila mimi kwenye sanaa.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mimi ndo kianzilisho cha sanaa yetu kati yangu mimi na yeye tajiri.
Ndio.
Kwa hiyo hawezi akajifanya, yaani hawezi akafanya kazi mwenyewe kule kusema kwamba mimi ni bosi tu, acha niwe bosi na ana msanii. Kwa hiyo
Lakini utanisamee na najua kuna vingi ambavyo utasema kwamba mbona huyu jamaa anashindilia shindilia sana hizi eneo. Sawa. Lakini tayari kuna jamaa au msanii mwenzenu ambaye anajulikana kama Nyago tayari amepiga hatua na tayari sasa hivi watu wanasema kwamba yeye ni mtu mwingine tofauti kabisa. Lakini kwa nini isitokee siku moja labda mkaenda kumwambia kuhusu muziki ili mradi basi muendelee kufanya kazi kama pamoja? Hichi kitu kinakaje?
kwanza naweza nikaanza na support.
Ndio.
Unajua kipindi Nyago ametoka kwenye Brand Music alisapotiwa na ndugu yake. Ndugu yake ndo alianza kumshika mkono kwa kusema kwamba yeye ndo alimpush.
Ndio.
Unajua muziki wa sasa hivi bwana, ukitaka uendelee ni mtafute yule mtu wa karibu ambaye anaweza akakubeba kwa yani kwa namna yote ile. Kusema labda kwenye shida na raha lazima mtaelewana. Lakini unakuta kwamba unaenda kufanya kazi na mtu ambaye hujui alianzia wapi, afu mtu ambaye haelewi muziki. Lazima tu pakitokea shida mwambie bosi, mimi nataka niingie studio. Akiona kwamba una kazi ya studio sana, lazima atatoka zake hapo anaenda.
Ndio.
Hajui. Kwa naweza nikasema hivyo. Na kwenye kupiga hatua, ndio hatua anaipiga. Anaipiga sana. Na kusema kwamba labda kwenda kumuomba, kumwambia blaza tuelekeze kuhusu muziki. Hiyo inawezekana. Inawezekana, na nafikiri kazi naye tulifanya Tigers Music kipindi tumetoka kule, kazi tulifanya kwa kuonyesha kwamba sisi tunahitaji uwepo wake na tunahitaji ule ukubwa wake azidi kutupush na sisi.
Ndio. Ndio.
Kwa ile pale ni kama hiyo ambayo ulisema kwamba kwenda kukaa chini blaza tunaishie au blaza tufanye hivi. Hiyo ni tuseme hiyo ni pia ni mfano wa hicho kitu.
Ya, hiyo ilikuwa kwa hapo nyuma. Sasa kwa sasa hivi nazungumzia kwa sasa hivi ambao tayari umezungumza kauli kusema kwamba aliona kama vile hawajali mpaka ameshindwa kuwapa taarifa ambayo ilikuwa inaendelea baina ya Belami Muka. Sasa vipi nakaje kuhusu hilo?
Kwa sasa hivi pia inawezekana.
Ndio.
Ila kwa sababu mimi sipendaji kukaa na kinyongo, yani tuseme sipendaji kukaa na kinyongo moyoni. Ni mtu ambaye yani nikijisikia kufanya kitu nafanyaga tu.
Ndio.
Mimi si shigi na yani uwaga sipendaji kuwa mnafiki kwa mtu. Kwa hiyo naweza nikaenda kwake na nikamwambia.
Nikiwa na haja naye.
Ndio.
Lakini kwa sababu sasa hivi sina haja naye, bado nataka kufanya mambo yangu peke yangu, lazima kwanza yaende.
Ndio. Sawa. Lakini kuna baadhi ya wasanii pia wanajilinganisha na wanatengeneza kiki zinakuwa ni nyingi. Hapa tutamzungumzia jamaa anajulikana kama Swaga Boy kuachia nyimbo yake, afu kwenye video yake ile kuna vitu ambavyo ameweka watu wakiwa wamecheza, kuna baadhi ameweka majina, kuna Diki, kuna Follow pale, kuna Nyagoman, afu pia anajiita mkoloni. Sasa hichi kitu kwako kinakuingiaje ukiwa kama msanii?
Unajua mimi kuongelea kitu cha mtu laza. Siwezi nikajua mawazo yake ni gani, lakini kama ulivyosema hapo kwamba wamekaa chini wakaongea kwamba mikiki mikiki ya wasanii hapa kambini yaishi. Naweza nikasema hicho hapo ni mojawapo ya kusema kwamba kupushiwa au bembe tu zote.
Ndio.
Ni mojawapo kwa sababu hakuna mziki bila mshindani.
Ndio.
Na hakuna mziki bila kiki.
Ndio.
Kwa hiyo lazima waandae vitu ni mradi kupush kitu. Huwezi ukaongeleka kila siku unaonekana kwenye media unaongelea kama hivi afu hakuna kitu ambacho unakifanya. Lazima utengeneze kitu ambacho watu watakiongelea wakipush, ili mradi ukija kufanya kazi ujue huyu mtu yupo kwenye rada. Lazima tu akifanya kitu kitaenda. Kwa hiyo hiyo hapo ni mojawapo kupeleka bembe tuzo wote. Mimi siwezi nikamlaumu.
Okay.
Aendelee hivyo na nafikiri atakuwa vizuri tu. Swaga Boy ni msanii ambaye alikuwa, yaani tuseme kwa namna nyingine alikuwa kimya, au tuseme alikuwa ni msanii ambaye alikuwa hajulikani. Ila kwa kwanza mambo yake hao watu wengi sasa hivi wanaelewa Swaga Boy. Akitoa nyimbo inaenda.
Ndio. Sawa. Lakini sasa hivi ukiwa kama msanii unatamani kitu gani kifanyiwe marekebisho hapa katika swala zima la kukuza muziki hapa nyumbani?
Marekebisho ni kwa mabosi.
Ndio.
Wale matajiri ambao wanafuata wasanii wao wanakuja serious.
Ndio.
Wanakuja serious kabisa kwa sababu sisi sasa hivi Tigers Music tushafanya kazi na mabosi wanne, zaidi ya wanne tuseme.
Ndio.
Akija huyu hapa anafanya nyimbo mbili, nyimbo moja, anaenda zake kwa kuonyesha kwamba yuko serious.
Ndio.
Yaani anakuja tu, anakuja kuangalia, ngoja na mimi nionekane nilikuwa bosi. Lakini anashindwa kuelewa kwamba ile kazi sisi tunaichukulia ndo kitu kikubwa katika maisha yetu. Sasa hivi mimi sina ambacho nafanya tofauti na muziki. Kwa nategemea kwenye ile sanaa yangu ambayo naifanya.
Okay.
Leo nifanye kazi, kesho kutwa nivune. Sasa yeye anakuja ananipushi tena ananishusha. Yaani hiyo hapo ni kama vile anakuja ananipushi, nafanya kazi. Mwisho wa siku tena yani naanza kuona njia hiyo hapo inakuja. Yeye mwenyewe huyo tena ananishusha. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Anakuja serious, tunafanya kazi kwa moyo mmoja ili mradi watu wafike.
Okay. Basi sawa. Basi mimi ningetamani utoe neno moja kwa watu ambao wanakutazama muda huu na mashabiki zako ambao wanapenda kazi zenu ambazo mnazozifanya, na kitu gani cha kuambia mpaka sasa hivi?
Mimi naweza nikamwambia kwamba hivi soon nina kazi yangu naenda kuiachia.
Ndio.
Kwa hiyo naomba support yao pia, wazidi kusupport sisi kama wasanii pia na TV zetu, kwa sababu zinafanya vizuri na kutupush kwa namna fulani.
Okay.
Yeah.
Unyama mwingi. Bwana, mimi niseme kwamba kwa leo acha tuishie hapo bwana. Nadhani kuna kitu ambacho kilibaki. Watu wanaweza kujiuliza sawa, lakini kuna wale ambao sasa hivi wanakuja kuja wanatamani wasikie basi angalau ukijiita kwa jina lako watu wenyewe watambue.
Mimi naitwa NYAG D.
Ndio.
Naitwa NYAG D. Akintafuta kwenye digital platform zote inapatikana kwa jina la NYAG D. Yeah.
Unyama mwingi. Bwana, mimi niseme kwa leo acha tuishie hapo kwenye Make the Next MVP in Tanzania. You can call me MK0925. Nyuma kamera si mwingine nipo na KZ Creative. Ciao.
ISTV.